Labda Msigwa, tukizungumza kidogo kuhusu marafiki zako wa zamani Chadema, sasa hivi wana mvutano mkubwa ndani kwa ndani kutokana na hii falsafa mpya waliokuja nayo ya no reforms no election ambayo inaonekana kuwagawa. Kwa wewe unavyowasiliana na baadhi yao, kuna ambao wanaweza wakaja Chama cha Mapinduzi kutokana na sintofahamu iliyopo ndani yao?
Siwezi kuwasemea, kwa kweli katika hilo siwezi kuwasemea, sijui. Mwisho wa siku kila mtu anavyoona. Mimi nimeamua kuhama vyama vya upinzani kwa sababu muda wote tumekuwa tukijulikana kwa kile tunachopinga badala kwa kujulikana kwa kile tunachotekeleza. Kama Chama cha Mapinduzi kina sera za kilimo, sera za afya zinaonekana, wao wanajulikana kwa mambo ambayo wanafanya kwa wananchi. Kujenga vituo vya afya, kuhakikisha wananchi watapata elimu, wawe na afya bora, miundo mbinu, wasafirishe mazao yao, wanatengeneza mazingira ya kibiashara. Hayo ndio Chama cha Mapinduzi kinajulikana. Lakini vyama vya upinzani vilivyo vingi kazi yao ni kupinga. Kupinga sio sera, havijulikani kwa sera. Kwa hiyo mimi nimeamua kuja na wao wana wajibu wa kutafakari. Tunahitaji vyama vya upinzani ambavyo vinajulikana kwa sera. Vyama hivi vyote tukiwauliza sera yenu ya kilimo ni nini kinyume na sera ya Chama cha Mapinduzi, ukiwauliza sera ya afya ni nini kinyume na Chama cha Mapinduzi, wao wanapinga tu. Kwa hiyo hatuwezi kuijenga nchi yetu kwa kupinga pinga, lazima waje na sera mbadala ambazo zitakuwa bora kuliko za Chama cha Mapinduzi. Watu watawasikiliza, lakini kwa kupinga pinga tu watu hawawezi kuwasikiliza.
Wanasema uwanja wa siasa hauko sawa, ukiwa sawa ndo watakuja sasa ili kushindana kwenye chaguzi. Huoni kama wanayo hoja?
Huo ni mtazamo wao. Hii ni nchi hii ya kidemokrasia, watu wanaruhusiwa kuwa na mitazamo tofauti. Chadema hawamiliki kweli yote ya nchi hii au namna ya kuiongoza nchi hii. Wanaweza kawa na mtazamo ambao ni mwema, ni sahihi machoni pao wenyewe. Sio lazima huo mtazamo ukawa sahihi kwa kila mtu. Kwa hiyo wana maoni yao na sisi tuna maoni yenu. Tushindanishe maoni, atakayoshinda ndio hayo. Kwa hiyo kusema uwanja uko sawa ni maoni yao, sio lazima yawe kweli. Hawamiliki kweli. Nchi inaendeshwa kidemokrasia na watu wachangie hoja yao, ikishinda wananchi watawaelewa.